Kutokea hapa Kiramu Hall au Sobana, siku ya leo ilikuwa inafanyika ibada maalum hapa ambayo imeandaliwa na Dr. Ipyana, lakini katika upande wa production bwana, huyu jamaa ndo alikuwa anahusika na swala zima la kuhakikisha quality inakuwa ya kibabe zaidi. Habari ya uzima?
Ase, Mungu ni mwema kabisa kabisa.
Kwema kabisa. Hongera na pia vile vile nikupe sijui pole kwa majukumu makubwa, maana ni majukumu makubwa.
Mungu ni mkuu.
Kwa majina matatu.
Daniel Sankey Mwakingwe. Yeah.
Inawezekana mimi pia labda kuna kitu nimekisahau kwenye utambulisho wako. Unaweza kuambia watu ulikuwa unahusika na kitu gani leo katika shughuli nzima ya ibada hapa?
Okay, hapa mimi sipo kama Daniel Sankey, nipo kama The Tel House. Nafanya kazi kwenye kampuni inaitwa The Tel House. Ni production company. Actually it's a creative agency ambayo inafanya streaming, video production, photography, graphics designing, digital marketing and all that stuff. Yeah.
Kuweza kuhandle issue kama hii ina ugumu gani na urahisi wake uko wapi pia?
To be honest, ugumu upo kama utafanya like katika namna ya kutaka kuweka skills zako and vitu kama hivyo, lakini if you depend on God, everything is possible, bro. Yeah.
Hili ni kama tukio la ngapi kwako kwenye maisha yako ya kazi?
Kwa kufanya production.
La 100, la 200?
No. Mia, yes, I don't know. But so many. Mungu ni mwema, ni nyingi. Yeah. Mungu amenipa nafasi ya kumtumikia kwenye eneo la production kwa muda mrefu kidogo. Yeah.
Kwa utaalamu wako hapa takriban ni kama kamera ngapi ambazo huwa zikikamilika tu tunasema tunapata ile quality yenyewe kabisa, kama idadi ya kamera ngapi kwenye tukio kama hili?
Actually, it's not about the quantity, it's the quality, as we said. So sio wingi wa kamera. Kwa mfano for today tulikuwa tuna kamera tatu tu. Yeah, for the whole this, like you can see it's a big hall and kwa kamera tatu ni kama ni kidogo sana, right? Lakini Mungu ametuwezesha, people, the camera operators were creative, kwa tumeweza kucover the whole, like the big eneo kubwa la this event. So kikawaida unaweza kusema 8 cameras lakini kiukweli if you trust God katika uchache ambao uko nao, Mungu anaweza aka maximize na aka multiply. Kanuni ya Mungu hiyo. Yeah.
Mimi nimesha kuzungumza na baadhi ya watu wanaohusika na hizi issue ambao wanasimama kwenye hiyo position yako, wakaniambia kwamba sasa hivi tunaanza kuona ule ubora wa Nigeria, tunaanza kuona ubora wa South Africa, at least wenzetu wanaofanya vitu tunaanza kuwasogelea. Kuna mwingine akathubutu kabisa kuniambia kwamba tuko hapo sasa hivi tuna compete now. Is it true?
I would say ni yeah, watu, kila mtu na maono yake. Yeah, kila mtu na maono yake. Mungu ambaye amempa maono ya kuyafanya. For me amenipa sehemu nyingine ambapo mimi napaonea like na, lakini to be honest, the gospel industry kwenye production Mungu anatusaidia, tunazidi. Yeah, I can say yes, change inatokea.
Tumefika hapo.
Tumefika, tunaendelea. I mean, siwezi kusema tumefika. Tukisema tumefika ni kuridhika, and kitendo cha kuridhika tu ndio kitendo cha kuacha kukua. So yeah, I wouldn't say tumefika, I would say tunaendelea. Yeah.
Bwana, nilishawahi kupiga story na moja kati ya watu ambao bwana Eli uliniambia pale bwana kwamba huyu bwana director Dani Male, hii ni team moja hii, yani squad moja kabisa. Eh bwana, nyinyi mna balala vifaa, sikia mna vifaa vingi sana, mmeinvest sana kwenye vifaa nyinyi. Na sio nasikia aliniambia Dani Male, mmeinvest kweli kweli kwenye vifaa.
Hapa like sio kweli, sio kweli. I would say, yani nasema tu ile ni ile tunamwamini Mungu katika uchache ambao tulionao. That's the way ambayo Mungu anatuwezesha, lakini sio kwamba it's we have all the gears and stuff. No. Kwa wanaojua like tulikuwa tunatumia tu hapa sijui Sony nini zile NX 100 sijui nini nini ndio kamera tunatumia, yani tumetumia kamera tatu tofauti, kamera ni chache, lakini Mungu ndivyo anatusaidia. Lakini sio kwamba it's we have gears. Tukiwa tuna gears.
Lakini Mungu yupo kwa kila mtu unajua.
Mungu yupo kwa kila mtu, lakini anategemeana na level ya kumtegemea.
Yeah, how much do you depend on him? That's how we differ. Yeah.
Sawa, unawaambiaje watu kwa mwaka 2024 tulipofikia, lakini 2025 mwendelezo wake unatuona, unazungumziaje kwenye upande wa quality? Tunaendaje?
As I said before, tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Cha msingi tu ni kuto kuridhika, kutokuwa na excuses, kwa sababu hivyo vitu ndo vitu vinavyofanya, vinavyoua growth. Na ukiangalia kwa upande mmoja au mwingine, I'll be honest, some of us tunaridhika haraka. Mafanikio tuna define kwamba ile kutoboa tu kidogo unaona umeshafika. But that's hapo tu, ukishafika hapo ndo ambapo unaishia kukua.
Swala budget liko fresh, swala budget. So kama kwenye 2025 waongeze budget ili kazi iwe na quality zaidi.
Oh. So budget, okay.
Swala budget limekaa.
So la budget, Mungu ni mwema. Mungu ni mkuu kwa kweli, tunaendelea kumtukuza Mungu. Yeah, Mungu anaendelea kututunza.
Hatufeli sana.
Hatufeli. Mungu anaendelea kututunza. Yeah, lakini unajua wanasema chenye kizuri kina nini?
Kizuri kinajiuza.
Kizuri, no, kuna ile sijui kugharamia, sijui blah, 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 I don't know.
Kizuri kinagharamiwa.
Sijui kina gharama, sijui vitu kama hivyo. Yeah, so inategemeana tu na mtu maono yake. So maono yake mtu akiwa like ana maono yake ni makubwa, anajua kwamba hii inaweza kufika sehemu fulani, I have to do this and this and this and this. The higher the level, the higher the price you have to pay. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako director.
God.
Hauna lolote la kutuaga nalo?
No, Mungu tu atubariki tunavyoenda, tuendelee kujiandaa na 2025. Tuweke nia tu kwamba ya kumtumikia Mungu na Mungu atuongeze katika what we do, and yeah, that's how we will grow and reach the level of excellencies.
Nice to meet you.
Nice to meet you too, brother.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno.